Sasa leo nataka tuzungumzie kitu kidogo tu hapa, mkataba wa kumiliki na kumilikiwa. Mkataba wa kumiliki na kumilikiwa. Kwa sababu ndio mkataba wa kwanza ambao Mungu alisaini na mtu aliyemuumba. Ndio mkataba wa kwanza kabisa. Cha kwanza, Mungu alipoumba mtu alisema atufanye mtu kwa mfano na sura yetu. Ina maana Mungu alituumba ili tumiliki sura yake. Kwa hiyo ni mkataba huu. Ukitoka nje ya mkataba wa kumiliki sura ya Mungu, utamiliki sura ya shetani. Kwa shetani alichokuja, sikiliza alichokifanya, alivunja, alitengeneza syndicate. Alitengeneza deal ili mwanadamu avunje mkataba wa kufanana na Mungu. Na ndio maana anamwambia, sikiliza, anamwambia Eva, utakapokula utafanana na Mungu. Unasikia? Utakapokula utafanana na Mungu. Ikiwa na maana kwamba alikuwa anataka aingilie ule mkataba, maana mkataba ulikuwa ni hivi: usipokula utaendelea kufanana na Mungu. Usipokula ule mti utaendelea kufanana na Mungu, utaendelea kukua katika kufanana na Mungu. Shetani akaja akamwambia utakapokula, lakini anajua kabisa ndani ya moyo ya kwamba akila amebleach, amevunja mkataba, kwa hiyo hatafanana na Mungu. Ina maana atakuwa ametoka kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana yake.